Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Masud Abdallah Salim, mbunge wa Mtambile, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Joseph Kakunda.
Kumekuwepo na ajali zinazosababisha vifo na majeruhi barabarani, baharini pamoja na kwenye maziwa. Je, ni ajali ngapi zimetokea barabarani, baharini na kwenye maziwa kuanzia Januari 2015 hadi sasa? Naibu Waziri Injinia Hamadi Masauni anatoa jibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Masudi Abdalla Salim, mbunge Mtambile, lililoulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Kakunda Joseph kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kipindi cha Januari 2015 hadi Februari 2016, jumla ya ajali zilizotokea ni 9864 ambazo zimesababisha vifo 3936 na majeruhi 9868 katika mikoa yote ya Tanzania bara. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi kama hiko jumla ya ajali 15 za baharini na kwenye maziwa zilitokea, ambapo 9 zilitokea baharini na 6 zilitokea katika maziwa. Katika ajali hizo jumla ya watu 24 walipoteza maisha na 5 walijeruhiwa.
Mheshimiwa Kakunda, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri kuhusu masuala ya ajali barabarani, hasa na maswali madogo mawili ya nyongeza. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, tarafa ya Kitunda ambayo iko umbali wa kilomita 180 kutoka makao makuu ya wilaya Sikonge ina kituo cha polisi kidogo ambacho kina polisi wanne ambao hawatoshi kuhudumia wakazi zaidi ya 80,000 kwenye tarafa hiyo. Sasa lini serikali, maana kuna majengo chakavu, polisi wenyewe wachache na hawana gari hata moja. Lini serikali itawasaidia polisi hao ili wafanye kazi yao vizuri? Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi Machi mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyahua alichinjwa kama kuku na hadi leo wauaji wale hawajakamatwa. Ni lini serikali itafanya kazi yake kikamilifu ili wauaji hao wakamatwe na kuondoa hofu kijiji cha Nyahua? Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tu maswali ya nyongeza yanatokana na swali la msingi. Swali la msingi lilikuwa linahusu vifo vinavyosababishwa na ajali. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, tusimuulize maswali ambayo hayahusiki na lile swali la msingi. Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani unaweza kujibu swali la nyongeza la kwanza. La pili unaweza ukaliacha kwa sababu halitokani na swali la msingi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Joseph Kakunda, mbunge wa Sikonge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa Kakunda kwamba concern yake ambayo ameeleza hapa tutaifanyia kazi, kwa maana kwamba tuongeze idadi ya askari katika kituo hicho. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwaelekeza jeshi la polisi wale askari ambao wako depo tunatarajia kuwa deploy karibuni, basi waangalie uwezekano wa kuweza kuwapeleka huku Sikonge kuongeza ile idadi ya askari waliopungua pale. Lakini pia tuangalie uwezekano vile vile pale ambapo magari ambayo tunatarajia yataingia wakati wote, naye tuone uwezekano huo wa kufanya hivyo, ikiwa kwa kuzingatia changamoto ya eneo hilo baada ya kulifanyia utafiti wa kina pamoja na mahitaji nchi nzima.
Mheshimiwa Mboni Mhita.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa, jimbo la Handeni Vijijini ambalo kwa upande mmoja ni barabara kubwa, mkata kupitia Korogwe kuja mpaka Misima, ila askari wa jimbo la Handeni ama wilaya nzima ya Handeni Hawana usafiri wa kupatrol, jambo ambalo naamini kama wangeweza kuwa na usafiri huo kwa namna moja ama nyingine wangeweza kupunguza idadi ya ajali ambazo zinatokea. Lakini pia swali langu la pili.
Mheshimiwa Amboni, swali la nyongeza huwa ni moja.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mboni Mhita, mbunge wa Handeni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nalo vile vile tumeichukua, tutaangalia vile vile utaratibu na hali halisi ilivyo na changamoto ya eneo la Handeni na changamoto za maeneo mengine na idadi ya gari ambazo tutaziingiza kwa awamu inayokuja, lakini pia tutalipa uzito kutilia maanani changamoto ambazo umetueleza Mheshimiwa Mbunge.
Mheshimiwa Amina Mollel.
Asante Naibu Spika kwa kuniona. Naomba niulize swali la nyongeza. Kwa kuwa ajali nyingi zinasababishwa na baadhi ya madereva walio wazembe, na mfano mzuri ni katika jiji la Dar es Salaam, katika utaratibu mpya ulioanzishwa kwa jitihada za serikali wa mabasi yaendayo kasi. Hadi sasa zaidi ya mabasi 30 yamepata ajali na gharama za matengenezo hayo ni zaidi ya milioni 90. Je, serikali inatoa kauli gani kuhakikisha kwamba kama ni sheria zinawabana madereva wazembe wanaosababishia serikali hasara? Asante.
Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali lililoulizwa na nyongeza kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba baadhi ya madereva wakiwemo madereva wa pikipiki, bodaboda, nafsi na hata magari mengine tu kwa ujumla, bado sharti na sheria inayotaka wasitumie barabara ya mabasi yaendayo kasi inakuwa ngumu sana kwao, na hivyo kusababisha ajali. Na watambue tu, na niseme kwamba barabara ile ni kwa ajili ya mabasi yaendayo kasi na si vinginevyo. Kwa hiyo mtumiaji mwingine yeyote anayetumia barabara zile yale mabasi na kusababishia hasara. Ni kweli takwimu zinaonyesha kwamba ajali ni nyingi, na sisi tunasema tutaendelea kusimamia sheria ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu, lakini pia watambue kwamba kwa kufanya hivyo wanafanya makosa makubwa na kusababisha hasara. Hawaruhusiwi kutumia barabara ya mabasi yaendayo kasi zinazotumika sasa kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe sana wakazi wa Dar es Salaam, watumiaji wa barabara Dar es Salaam kuheshimu barabara za mabasi yaendayo kasi ili kupunguzia serikali hasara zinazojitokeza.